Ameuliza swali kama mtu ni wazimu, unaweza kusaidiaje ukasaidika na yai? Kama vile nilitangulia kusema, watu wengi wanafikiria kwamba yai linatumika na wachawi peke yao. Lakini sasa nyinyi hapa ambao mnanisikia kila wakati, mnaniangalia, mnaona vizuri, si mchawi, ni mtu tu wa Mungu. Ni maarifa nimwapatia kwamba yai kumbe linaweza kutumika na mtu yeyote tu, anaweza kulitumia kwa masuala akapata kujisaidia. Sasa yai, kitu ya kwanza unaweza kulivunja yai lile la kienyeji, unalifungua alafu unatoa ile layer ya yellow, inaitwaje Kiswahili? Manjano ni yellow, si green. Mimi nafikiria manjano ni green kwa sababu jano nilikuwa nafikiria ni green. Kumbe manjano ndio yellow. Sasa unachukua hiyo layer ya yellow unatoa. Ukishatoa hiyo ya yellow, sasa unabaki na ile nyeupe. Sasa ile nyeupe unafanya nini? Unaosha nayo huyo mtu. Unachukua kama mayai tatu. Unaosha nayo huyo mtu siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu. Lakini kabla hujafanya hivyo, ni vizuri kumunyoa nywele zote. Maana wazimu mwingi huwa unakamata katika kichwa. Sasa ukiondoa nywele utakuwa umepunguza tayari. Kunyoa nywele peke yake tu ni kupunguza wazimu. So jambo la pili, unapaka yeye, unaosha kichwa kila siku asubuhi, huyo mtu anaweza kapona. Na pengine inawezekana kwamba umefanya hivyo lakini jamaa hajapona. Unatafuta zinaitwaje hizi? Konokono. Unatafuta konokono alafu usiziue, unatafuta zile ambazo ziko hai. Sasa unatoboa upande wa wenye uko sharp huku chini, ndio unatoboa shimo, alafu maji yaliyo katika konokono yanatoka, unaweka kwa sahani. Ukishaweka kwa sahani konokono kama 7, alafu unachanganya na yai. Sasa unanyoa huyo mtu, unapaka. Hiyo wazimu inakuanga pengine iko sugu sana. Unapaka kichwa siku ya kwanza, hiyo inaenda mpaka siku 7. Kila siku asubuhi unampaka. Bwana asifiwe. Sasa ukifanya vile utaona kwamba ule mtu anapona kwa siku ya 7. Pia kuna zile uwazimu ndogo ndogo ambazo watu wanaweza kuwategea mitego. Kuna watu wanatega mitego kwa njia. Mtu anaweza kuchukua maji akaweka wazimu ndani akamwaga kwa njia. Ukiruka hiyo spirit inakufuata, unakuwa wazimu. Ama mtu aweke kitu pale kama chakula, ama sumuni, shilingi ama pesa fulani, alafu unaenda unaokota, hiyo spirit inakufuata. Vitu kama hizo ni wazimu, unaweza bomoa tu na yai. Unachukua yai unamguzaguza kwa mwili la yai kila mahali, ukisema roho ya wazimu toka, roho ya wazimu vunjika, roho ya wazimu toka kwa mtu huyu, ukimguzaguza na yai, alafu uondoke kwa nyumba yako, uende upige hiyo yai nje, uipasue. Sana sana ni vizuri kuipasulia maeneo pa njia, kwa sababu njia ni mahali watu wanapita. Sasa unaachilia hiyo roho iende na watu wenye wanapita, na uombe Mungu sana asije akapita mtoto wako. Yeah. Ikiwa una roho mbaya kwamba unapiga hilo yai alafu unataka ikamata hiyo roho watu wengine, wenda wako akafanya nini? Akakamatwa. Kwa hivyo unaomba tu kwamba unapopiga hivyo hiyo spirit iende na iachilie ule mtu. Basi hivyo huyo mtu pia anaweza kapona ukitumia yai. Asante sana.